Ni kama mnajipigia sasa huko kwenye ligi ya wanawake goli 11.
Yaani mwendelezo mzuri katika ligi kuu ya wanawake. Tunawapongeza vijana wetu kwa maana ya Simba Queens na benchi la ufundi, wamekuwa na mtiririko mzuri kwenye ligi ya wanawake. Tumeianza duru ya pili na tumeianza kwa kishindo kikubwa cha ushindi wa goli 11. Raundi ya kwanza Mlandizi Queens walitusumbua tukapata ushindi wa magoli 2-0, lakini safari hii tumeimprove timu yetu pakubwa kwa maana ya kuongeza wachezaji kwenye dirisha dogo la usajili na wale waliopo kuongeza viwango vyao, na hatimaye wameipelekea Simba kuwa bora, na hii leo tunapata ushindi wa magoli 11. Ni furaha kwetu Simba Queens.
Leo hat-trick mbili, Janet Shigangwa lakini pia Asha Jafari. Licha tu hizi hat-trick mbili, kwa upande wa Jeni hili ni goli lake la 13 hapo. Kwa nyinyi mna nini cha kuzungumza? Ni mwendelezo mzuri sana wa Jeni.
Ya Gentrix amekuwa na kiwango bora. Huu ni msimu wake wa pili Tanzania na kila msimu amekuwa akifanya vizuri. Msimu uliopita alikuwa mfungaji bora na tunaamini msimu huu kwa kasi aliyoanza nayo katika raundi ya pili atakuwa bora zaidi. Lakini ameongezeka Aisha Mnunka kwenye eneo la mbele, maana yake anakwenda kumrahisishia kazi zaidi Gentrix kupata magoli, kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo ni ubora usiomithilika, na ukiangalia Simba Queens mstari wao wa mbele unatisha kidogo. Una Gentrix, una Aisha Mnunka, una Asha Jafari, yani utake ustake tutakufunga tu, na Precious yuko pale. Kwa hiyo hii ndio dozi ambayo tutakwenda nayo katika raundi hii ya pili kwenye ligi ya wanawake.
CEO wa JKT anasema kwamba hangaikeni mtakavyohangaika, lakini ubingwa unarudi JKT msimu huu.
Sawa.
Sawa, inamtosha.
Sawa.
Mnasubiri mpaka ifike mwisho afu ndo mtaangalia itakuwaje.
Yes.
Semaji, issue ya Aisha Mnunka ipoje? Kwa sababu tuliona tu kwamba yupo, shangaa mtoto karudi nyumbani hajapotea. Kidogo tuwekee wazi ilikuwaje?
Ilikuwaje siwezi kusema. Nachoweza kusema ni kwamba hakuwa kwenye timu kwa takriban raundi ya kwanza yote, na baada ya hapo amerejea tena kwenye timu hivi sasa. Ziko mambo hazikuwa sawa baina yake na klabu, lakini zimeshakuwa sorted out na sasa amerejea tena kuja kuitumikia klabu yake. Kwa hiyo kwenye level ya kiutawala hatuwezi kuanza kuzungumza alifanya A, alifanya B, alifanya C, alifanya D. Wana Simba waelewe tu ya kwamba kuna vitu havikuwa sawa baina ya mchezaji na klabu yake, lakini vimesha kusoviwa, kwa Kiswahili tunasemaje, vimeshaondolewa, na sasa kijana amerejea kuitumikia klabu yake, na leo ameingia mechi yake ya kwanza amefunga magoli 2. Sisi kama waajiri wake tunafurahi kumuona amerudi kazini, lakini sisi kama mashabiki wake vile vile tumefurahi kwa sababu tunafahamu ubora aliyokuwa nao Aisha Mnunka, na Mnunka anapokosekana kwenye kucheza sio tu anaiathiri Simba lakini